Wenyeviti wapya serikali za mitaa manispaa ya Songea ambao mitaa yao bado haina ofisi wametakiwa kuhakikisha wanatafuta namna ya kujenga ofisi zao, huku Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea kikiwa tayari kuwapa ushirikiano katika ujenzi wa ofisi hizo. Akiongea kwenye hafla kuwakaribisha wenyeviti wapya wa serikali za mitaa wa kata Mfaranyaki manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Comrade James Mgeo, katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea, amesema kuna baadhi ya mitaa manispaa ya Songea haina ofisi za serikali, hivyo ni wajibu wa viongozi wa serikali za mitaa hiyo kuhakikisha wanaanza ujenzi wa ofisi hizo, huku Chama cha Mapinduzi ikiwa tayari kushirikiana katika ujenzi huo.
Moja ya changamoto kwamba ofisi, ukosefu wa ofisi za serikali za mitaa, na hiyo ni changamoto, na imani watendaji wengine wamejazana hapa ofisi ya kata. Sasa hebu wenyeviti simameni. Haijalishi ni kuwepo hamkuwepo, mimi najua wote ni wapi. Na haya ni maagizo ya Chama cha Mapinduzi. Michakato ya kupata na kujenga ofisi za mitaa yaanze mara moja. Yaani sisi tumeshatengeneza serikali, yaani bunini kwamba lazima uende ofisini. Sasa huwezi kwenda ofisini, mnaenda kwenye kata. Hapa mje kwenye vikao vya kata. Lakini kila kata najua mnaweza kuwa hamna maeneo, lakini nyinyi ndio serikali. Hamwezi kushindwa kutafuta eneo la kununua au kununua nyumba ya mtu mkatengeneza miundombinu ikakaa vizuri mpate mitaa. Heshima ya serikali tupate nao. Na niwaambie ni kwamba uzuri hapo miongoni mwenu wote tuseme ni wapi. Hutasifiwa umekaa muda gani kwenye madaraka. Utasifiwa ndani ya muda wako umefanya nini. Niwaombe, tumepewa heshima na dhamana kubwa. Hatutegemei tena 2029 tuwe tuna changamoto ya kukosa ofisi za nini za mitaa. Na nyie ndio viongozi wetu na wenyeviti wetu.
Mimi kuna watendaji wa serikali za mitaa hapa, na nyinyi leo wajumbe na wenyeviti, tunategemea nyinyi wote ni wapya, lakini watendaji wale wamenenepa, mmewakuta wako wazuri kabisa na wanapendeza. Maana yake wakina Mzee Saidi waliishi nao vizuri. Sio kila kitu kwa mkurugenzi, sio kila kitu kwa DC, sio kila kitu kwa nani. Mimi nategemea kwa Mfaranyaki muwe kioo.
Baada ya kupokea maagizo hayo, baadhi ya wenyeviti wa serikali za mitaa kata Mfaranyaki wamesema watahakikisha wanaanza ujenzi wa ofisi hizo, huku akiwashukuru wananchi wa mitaa ya Mfaranyaki kwa kuamini na kuwachagua kuongoza mitaa hiyo.
Umetupa maelekezo ya kusimamia ujenzi wa ofisi katika mitaa yetu. Kwa niaba ya wenyeviti wenzangu, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa wenyeviti wenzangu, tumelipokea Mheshimiwa Katibu, tutakwenda kulifanyia kazi na tunakuahidi litafanikiwa kwa 100%.
Na napenda tukuahidi maagizo yako yote uliyotuambia hapa tutayatekeleza bila shida yoyote. Changamoto itakuwa mojawapo, mtaa wangu hauna ofisi. Shida sio kujenga ofisi, hapana, mgeni rasmi. Tatizo kubwa ni maeneo. Yaani tumehangaika sana kwa kipindi chote kutafuta maeneo ya kujenga ofisi, lakini imekuwa ni shida. Maadamu sasa hivi tumesema kwamba tukushirikishe kila jambo, tutarudi tutaenda kupambana ili kupata eneo, na kama tutaliona eneo ambalo liko wazi tunastahili kujenga ofisi na tukiona kuna ugumu fulani, basi tutatuona ofisini kwako ili tukushirikishe, tujue jinsi gani utaweza kutusaidia.
Kata Mfaranyaki na mitaa minne na viongozi wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi.
Kata ya Mfaranyaki ni miongoni mwa kata 21 zilizopo manispaa ya Songea. Kata ya Mfaranyaki ina mitaa minne ambayo inaongozwa na wenyeviti wa mitaa minne ambayo ni mtaa wa Mfaranyaki, mtaa wa Matomondo, mtaa wa Mbalika na mtaa wa Bilauri. Ndugu mgeni rasmi, kata ya Mfaranyaki ina mitaa minne ambayo ina viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ambao ni wenyeviti wa mitaa pamoja na wajumbe wao. Kata ya Mfaranyaki ina jumla ya wananchi 8763 na wapiga kura 7939. Tathmini ya uchaguzi. Ndugu mgeni rasmi, kupitia uchaguzi wa serikali ya mtaa mwaka 2024 uliofanyika tarehe 27 mwezi wa 11, tulikuwa na vyama vitano vilivyoshiriki katika uchaguzi huo ambavyo ni chama cha CHADEMA, chama cha Demokrasia Makini, Chama cha UDP, chama cha CCM na chama cha TLP. Hivyo katika mitaa yote minne Chama cha Mapinduzi kimeibuka ushindi kwa nafasi zake zote za wenyeviti wa mitaa na pamoja na wajumbe wa serikali za mitaa.
Mambo mengi sana hususani kata Mfaranyaki. Sasa hivi tumekuwa mjini kweli, Mfaranyaki kwa mjini. Sasa hivi tunapiga mswaki nje, kuna barabara ya lami. Ina maana hata ikitokea dharura sasa hivi ni rahisi sana. Zile kero, mitaro haipitishi maji, mitaro ni mama amejibu kwa vitendo.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii pale Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.